Na mtazamaji, kama unaweza kutazama sasa hivi hapa eneo ya Kariakoo. Tuleta bwana ni kutokana na kile ambacho kilitokea siku ya jana katika mgomo wa wafanyabiashara, ambapo tuliona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuwepo pale katika kusuluhisha. Miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuweza kuzungumza ya kwao ni pamoja na mama ambaye tunaweza kuzungumza naye hapa siku ya leo. Wewe tuongozane naye tutaweza kumfahamu ni mama gani huyo ambaye yeye alitrend siku ya jana na kaweza kutokeza mambo mengi ambayo yaliwashtusha watu na kuweza kuyasikiliza yale ambayo alikuwa akiyatamka siku ya jana. Nimefika mpaka dukani kwake hapa, mama yangu mwenyewe kama unaweza kumuona hapa ametulia kabisa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Kwema kabisa.
Kwema.
Nimekuta na rafiki yako hapa pembeni. Huyu ni nani huyu? Huyu ni rafiki yako?
Huyu hapo ni rafiki yangu.
Kuja kupiga story.
Amekuja kwa ajili ya yale mambo ya jana kunipongeza, unaweza ukuweka oga.
Hebu ngoja kwanza nimsalimie baadaye narudi. Bana, hebu ngoja kabla tujaendelea. Jina lako nani hasa?
Mimi naitwa Fredi Kimambo.
Mama Sinyali.
Ndio.
Kuna wauzaji pia kule, baadaye tutaweza kuzungumza nao na wenyewe, lakini ngoja kwanza nizungumze na mama yangu ambaye tuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Mama, kwanza mimi nikupongeze sana kwa kila ambacho jana kilitokea. Pengine kabla hujafika siku ya jana pale,
Ingia, ingia dada, ingia karibu.
pengine kabla jana kwenda katika mkutano wa waziri mkuu, ulitegemea kama ungetoka na huu maarufu ambao uko nao leo?
Sikutegemea kabisa, na hata mimi nilivyoongea pale niliongea kitu kama simple, nikaa kama naongea kama kero, lakini sasa sikujua kama kitakuwa kitu kikubwa kwenye mitandao kila mahali. Kwenye mitandao wengine wanaandika kwa uzuri, wengine wanaandika kwa ubaya. Yote ni vitu vya kawaida tu, nimeviona vitu vya kawaida.
Okay, sawa. Tuendelee. Pengine sasa kwa mtu ambaye hakufahamu, Mama Sinyali yeye ni nani hasa, ni mkazi wa wapi, amezaliwa wapi na Kariakoo ameanza kufanya biashara lini?
Mama Sinyali, mimi ni mkazi wa Moshi, Moshi Kiborloni. Nimekuja Dar es Salaam mwaka 88, nilikuwa natoka Taveta naleta vitu huku kule Kitumbini. Nilihamia rasmi Dar es Salaam mwaka 90, ndo nilipohamia Dar es Salaam. Na nimefanya biashara nyingi, nimefanya biashara ya kuuza mali, nimeshauza viatu, nimeshauza vitenge. Baada ya kuona kule vitenge tumekuwa wengi, nikarudi huku kwenye vipodozi. Lakini huku nilipokuja changamoto ni nyingi sana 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 sana, ambazo zimenifanya mpaka zimenitia hasara, zikanitia na umaskini. Ndio.
Pengine hasa kwa mtu ambaye afahamu, labda wewe biashara hapo umeanza mwaka gani hasa?
Hapa kwenye hii biashara ya vipodozi ni miaka kama na miaka kama 15. 15 kwenye vipodozi. Lakini kwingine nilikuwa nafanya biashara ya vitenge, nikaa nauza viatu.
Oh.
Ndio.
Mama Sinyali yeye ni mama watoto wangapi, ana familia na mume?
Mimi ni mama watoto mwenye mtoto mmoja, na familia inanitegemea, na wadogo zangu na kaka zangu wako vijijini wananitegemea. Yaani hapa nilipo ndio hivyo, nategemewa na familia yangu. Na mimi kwetu kama Bakhresa, yani. Kama unavyomuona Bakhresa pale, na mimi kwetu kwenye familia yetu mimi ndio Bakhresa. Sasa
Mama Sinyali kumbe kwenye familia ndio wewe ndo kama Bakhresa kabisa.
kama Bakhresa, lakini sasa hivi nimeyumba. Ndugu analia, watoto hawaendi shule kama ilivyokuwa zamani, familia anashindwa kuhudumia.
Pengine labda kwa sisi ambao hatufahamu, kwenye familia sasa, kwenye ukoo huko, pengine kwa mwezi labda matumizi ambayo unatuma ni kiasi gani hasa? Budget.
Bajeti nilikuwa nawatumia 500,000, lakini na miaka miwili sijaruka nyumbani, uelewe hali ngumu.
Ujaenda kuhesabiwa.
Sijaenda kuhesabiwa mwaka jana, ndugu zangu wanalia, kaka zangu wanalia, ma dada njoo tu hivyo. Lakini mimi najisikia vibaya nitakavyoenda sina kitu. Mikopo hiyo tena uwekate nauli uende ukiamka huku kausha damu hizo mikopo. Tulikuwa tuna yani Mama Samia angetusaidia kwenye hili swala la mikopo wanawake jamani. Benki zingine kama wameshatumaliza hivi hatujielewi yani.
Pengine labda kuna mtu ambaye anajiuliza labda kwa duka lako ile ukilitazama kwa namna lilivyo, gharama yake hasa inaweza kuwa shilingi ngapi labda thamani yake?
Duka langu kilitazama hivi gharama inaweza kuwa kama milioni 70. Ndio.
Ndio unaliendesha hapa.
Ndio naiendesha hapa.
Yale maamuzi ambayo waziri mkuu aliweza kuyatoa siku ya jana, na wewe baada ya kusimama pale kutoa hoja yako uliyapokea vipi hasa?
Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru Waziri Mkuu, adumu adumu adumu. Aendelee kuwa waziri mkuu. Katusaidia sana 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 sana. Na pia tunamshukuru sana mama kwa kumteua waziri mkuu kuja kuongea na sisi.
Manake akalia kwa hamna dogo.
Hatuna mbambamba, ndio kama hivyo. Hata mimi sasa hivi nataka nikacheze mpira. Goli moja milioni 20, nikipiga magoli mawili milioni 40.
Mama akasema yeye goli moja ni milioni 20. Kwa upande wako wewe sasa kwenye timu ya Yanga kiasi gani unaweza ukatoa? Mama akasema 20, wewe ngapi?
Mimi siwezi kutoa tu chochote, tayari TRA wameniumiza. Mimi nataka nikacheze mpira. Goli moja mpewe milioni 20, magoli mawili milioni 40. Mama mwenyewe ataona makeke yangu
Kwa unataka zile za Yanga zile.
za Yanga. Sasa mimi nataka nikaanzishe timu, mimi nitakuwa Kaseja mwenye au Mayele.
Wewe namba ngapi sasa hiyo?
Tachukua namba ya Mayele.
Mayele. Wewe striker mzuri kabisa.
Vibaya mno. Si umeniona jana pale kwa waziri mkuu?
Nimekuona baba umesimama mwepesi mwenyewe.
Si, pale nani angeweza hapo bila kujiamini?
Wewe pazito pale.
Pale pazito, ndio maana nilijiamini na ninaweza.
Pengine kuna watu ambao walikuwa wanatia kama wasiwasi, maana kuna picha zako ambazo zinasambaa, mkorogo unaonekana kama umekuzidi kidogo. Watu wanajiuliza mama kama yeye ndo anauza mkorogo alafu muonekano wake uko hivi vipi sasa mkorogo wenyewe utakuwaje?
Jamani, sina mkorogo wowote mimi. Hii natural, mtoto akichaga.
Kweli.
Mimi ni hii yote ni stress. Mikopo ndio inatuchosha, hatulali. Ukiamka mara ulie, mara mastresi, mara nini, yani ovyo ovyo tu.
Takia hivi hapa ndo na stress mwili wako uko hivyo. Kwa ina maana kilo ngapi sasa hivi unazo kwanza? Zimeshuka kama ngapi hivi?
Ndugu mwandishi, niangalie vizuri. Niangalie vizuri.
Hapa ndo umepungua.
Hapa nimepungua nao nijua atakwambia hapa nimepungiwa.
Wacha.
Nilikuwa mama bonge.
Mama bonge.
Sasa hivi naitwa Miss Kariakoo.
Misi.
Kariakoo.
Wacha. Kilo ngapi hapo unazo?
Kama 180 tu.
180.
Hazina shida.
Ndogo sana hizo.
Kidogo tu.
Mwanzo zilikuwa ngapi?
210.
210. Na ukiingia uwanjani wewe unakaa namba 9 pale.
Goli mwenyewe.
Magoli mwenyewe. Tukae. Bwana Mama Sinyali bwana anakwambia akiingia pale uwanjani namba 9 yeye ndo mwenyewe. Na hapo unapomuona hapa ndo kapungua kidogo. Okay sawa, tuzungumzie sasa. Familia, mume kidogo labda hata anajiuliza kwa sababu jana umezungumza masuala ya kudanga, watu wakaanza kuulizia sasa. Mama Sinyali yuko single?
Kwa kweli cha kusikitisha, mume wangu amenikimbia kwa ajili ya madeni ya benki. Yamezidi kuwa makubwa, nyumba zimeuzwa mbili. Akaniambia hiyo moja basi endelea nao, kama wataimaliza waimalize.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi Mama Sinyali jimbo liko wazi.
Yaani jimbo liko wazi, lakini tena si nimeshazeeka, ndio maana jana nikasema sitaweza kudanga.
Haiwezekani tena hiyo.
Jamani, miaka 52. Hata sitaweza kwa kweli.
Hauwezi na kupata labda kutata mwanaume mwingine ukamalizia labda umri kidogo.
Hapana, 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 watoto wameshakuwa wakubwa jamani. Nitakuwa kama Kajala tena.